Wana Planta Media, habari zenu bana. Kipindi hiki cha corona, dunia ambayo inahaso sana kutafuta solution juu ya janga hili lote duniani. And by the way, tunakupa tu usia ni kwamba take action, jikinge wewe na yule ambaye unampenda. Lengo mwisho wa siku tusipoteze idadi ya vifo vingi sana na tukapoteza watu ambao hawana hatia, lakini cha msingi jikinge, osha mikono yako mara kwa mara, vaa barakoa na vitu kama hivyo. So leo bana tuko kipande cha Tabata Segerea na tumekuja huku kuongea na ndugu yetu, kupiga naye story mawili matatu kuweza kufahamu kuhusiana na maisha yake kimziki. Tuone pia nini ambacho anatuambia kuhusiana na janga hili la corona, mziki wake ukoje, tathmini yake ya mziki wa singeli na vitu kama hivyo. Bana, asiyesikia la mkuu ni methali ambayo ilitungwa mwaka 1991 na ndugu yetu Juma Ramadhani Bakoa. Yeye ni Mtanzania, ni mhenga ambaye alitunga methali hiyo, methali ambayo tulijibia sana maswali kipindi ambapo tuko shuleni. Nafikiri pia naona kumbuka pia. So karibu sana. Hapa ndiko anapokaa Dulla Makabila. Unaweza kaonesha bana, hapa ndipo kwake. So tunaenda kuongea naye mengi sana na mengi ambayo usiyoyafahamu. So karibu, usahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tunapatikana kama Planta Media. Ni follow Instagram na Twitter kama Winston Wilson, itakuwa fresh sana. Okay, Dulla Makabila tuko naye leo katika Planta Media by the way. Ana mengi ambayo ataenda kutuambia na kutuelekeza kwenye janga hili la corona, ataenda kusema nini ambacho kimepungua kwenye mziki wake na harakati kama hizo bana. Kwaje?
Shwari vipi?
Karibu sana.
Bwana, asante sana ndugu yangu. Mambo yangu bwana, ikishafikaga siku kama hizi Ijumaa waga tunajilipua kama hivi nini mashehe sisi.
Bana, hebu kwanza nipe tathmini yako, game la Singeli sasa unalionaje na limefikia wapi kwa sasa hivi?
Singeli imesogea kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu wakati tunaanza tulichukuliwa poa sana. Tushakutana na changamoto nyingi sana. Najua tulionekana mziki wetu mziki fulani ambao hauna hadhi, mziki wa kiuni, mziki ambao hauwezi ukafika popote, mziki ambao unapotosha na kuharibu maadili ya Kitanzania. Lakini leo Singeli imekuwa ndo kitu kikubwa, yani hata waimba Bongo Flava nao wanaimba Singeli. Kwa hiyo kupitia hicho mimi kwa upande wangu nashukuru sana. Nashukuru imetufanya tuheshimike sasa, na mimi hata kama kuna tuzo zozote zitafanyika kutakuwa na kategori tu ya Singeli.
Na hapo umesema kwamba kuna watu wanasema game la Singeli ni kama la uhuni na vitu kama hivyo. Mzazi ambaye labda na mtoto wake anaimba Singeli na anamwambia usiimbe bwana mziki wa kiuni, una message gani, una message ipi labda ya kumwambia huyo mzazi anayemwambia hivyo mtoto wake?
Amruhusu kwa sababu Singeli ni mziki kama mziki mwingine na mziki ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe wazazi wangu nikwambia sasa kitu kimoja ambacho kijui. Mimi wakati nakuwa kwenye miaka 15 16 hivi, ilikuwa mimi maskani yangu kubwa ni msikitini na chuo. Yaani ndio maskani yangu. Yaani ndio maana livazo mbona limenipendeza, yani baba yangu before hajafariki nilikuwa ni mtu fulani ambaye nasali masaa 24 ni chuoni na mimi na msikiti, yani mimi msikitini ndo maskani yangu. Mzee lakini alivyofariki sawa, nikaanza kujiingiza kwenye muziki sababu mimi nilivyofeli tu kishule shule da nikaanza kupenda sasa muziki wa vigodoro na nini. Bi mkubwa wangu nilikuwa napingana naye sana, nakumbuka alishanifukuza hadi nyumbani. Alinifukuza kabisa, bana mimi sitaki ukae. Akisikia muziki unalia, kuna siku linaribia redio yangu. Yaani vitu kwa vingi tu tulifanyana, lakini mwisho wa siku ni mzazi. Nikamwambia mama poa, wewe mama yangu tabaki kwa mama yangu. Mimi nikasepa nikawa naishi na mshikaji wangu. Mimi mpaka napata jina sikuwa kwetu. Mamangu akastukia tu miamala mbona inazidi, alikuwa ananitumia 10,000 sasa hivi ananitumia laki. Nikamwambia mama, sasa hivi miamala ule singeli uliokuwa itaki ile ndo napata hela kupitia ile jambo nilokuwa nafanya. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo, wazazi wawabariki watoto wao, sababu leo utakuta mtu ana talent na nini, lakini mzazi kama hajakunjua hawezi kufanikiwa.
Unataka kusema kwamba wakati unaanza harakati zako za game la Singeli, familia ilikuwa haitaki kwa sababu ilikuwa inaenda kimaadhi ya dini, sio?
No, sio familia, ni mama yangu. Yaani mimi mama yangu fariki, dada zangu, sisi kwetu tuko watano, wanaume wawili, wanawake wanne. Umeelewa? Ambao ni baba mmoja mama mmoja. Sasa baba kipindi yuko hai ilikuwa usiposwali hauli. Yaani kama unataka kula hivi inapigwa simu. Bwana ameswalisha ustaz nani? Ustaz Yasini. Naona ulizwa kaswalisha nani? Kaswalisha Ustaz Juma, unaambiwa haya toka kaswali. Chakula chako kinafunikwa pale. Unajua alikuku mwanangu afu nazi. Noma sana. Walikuku unafunikwa pale.
Mzee baba nenda kuswali, lakini akili yako ipo kwa Mwenyezi Mungu na waza ule wali. Una ndio inavyokuaga. Una swali nini, unatoka hapo unarudi zako home unakula. Kwa hiyo tulishajengewa misingi ya dini sisi katika ukuaji wetu. Kwa hiyo hata baba alivyofariki, mama aliposikia tena sijui fulani kajifanya muigizaji, fulani sijui misi, si fulani hivi, mara mimi nimejifanya mwimbaji, mama akaona kama vile tunamdharau baada ya baba kufariki. Kwa hiyo tunakuwa tuna uwezo wa kufanya maamuzi yetu ambayo anaamini kabisa baba angekuwepo kisingetokea kitu kama hiko. Lakini hakujua kama mimi Mungu alinipa talent nije kumuokoa yeye pia vile vile. Umeona? Yeah.
Tuje kwenye project ya Miss Buza. Unaweza kuongelea
Miss Buza ngoma kali, ni national song Miss Buza. Miss Buza ni nyimbo ya taifa. Ni nyimbo ambayo kwa ajili tu ya corona ndio maana, lakini ile nyimbo kama ingekuwa nakutana na show, tunaenda kushoto, wanangu kulia, sijui ingekuwaje mzee baba, sijui yani. Ila Miss Buza ni ngoma kubwa sana.
pongezi kwa sababu idea ni ya tofauti, ni umebadilika, lakini sijui kama unafuatilia sana comment za Instagram kwenye akaunti yako. Watu wengi wanakuambia umebadilika, hauimbi singeli.
Simbi singeli?
Yaani wanasema unaingia kwenye Bongo Flava kidogo. Yaani hivyo.
Hapana, hapana. Hizo mimi naambiwaga labda kwenye nini? Kwenye lifestyle yangu, yani kuvaa nini, unajua namna ninavyopost caption zile unyamwezi ule ndo anasema oh Bongo Flava, lakini no. Mimi ni singeli bro, mimi kacha asili yangu singeli kabisa, yani kindaki ndaki yani.
Aliyetoa project ya Miss Buza ni nani?
Ni Rayvanny.
Ilikuwaje? Mtu ambie ilikuwaje before?
Nilikuwa zangu nimetulia magetoni. Ghafla simu ikaita. Cheki simu DJ wangu kidogodogo. Bwana Makabila vipi uko wapi? Kama niko home. Sasa pale kwangu mimi na sehemu ambayo Rayvanny alifanya hiyo project ni karibu, ni studio ya nyuma tu hivi. Kwa mimi alivyoniambia, nilitembea tu na mguu. Yani kwangu na hapo alipofanya hiyo nyimbo, ukisimama nje kwangu studio unaiona na magari nje unayaona yamepaki. Kwa mimi nikatembea tu nikaingia studio nikamkuta Rayvanny kakaa. Makabila vipi shwari bwana tuongeze ongezee vitu bwana. Kweli mimi nikaongezea vitu. Mwisho wa siku leo akasema Dulla inabidi ubaki. Nikasema da kweli bro, yeye inabidi ubaki umdula. Akasema basi sawa, kama umeamua kunibariki mdogo wako fresh, kitakuwa kitu kizuri. Mwisho wa siku kama unavyoona mwanangu, goma limetoka, Watanzania wamelipokea na ngoma imekuwa kubwa sana. Leo Miss Buza imenipa mashabiki wengi sana nje ya nchi, tofauti na nilivyokuwa mwanzoni mwenyewe. Kwa hivyo naheshimu, yani naheshimu ule ukubwa wa Rayvanny, naheshimu ukubwa wa wasanii wengine ambao wametuzidi followers, mfano Diamond, mfano na wasanii wengine wengi tu, umeona. Haijalishi kwamba mimi ndo mwenye single yangu, no. Lakini yule niliyefanya naye ni mtu ambaye katia nguvu kwa namna moja au nyingine. Kazidi kuaminisha umma kwamba singeli ni kitu ambacho kipo good.
Watu wengi wanasema wewe ni icon kwenye singeli kwa sababu huenda nyimbo yako ya Makabila ilipendwa sana wakati unaanza singeli. Nafikiri ndio ilikuwa ndio nyimbo yako ya kwanza ile, sio? Ni nyimbo ambayo ilikufungua, kila mtu aliiona, aliipenda. Lakini pia kingine wanasema kwamba kwa sababu una Instagram verification, ile verified ya Instagram inakufanya utofautishwe na wasanii wenzako wa singeli wa Tanzania. Nataka nijue siku ya kwanza wakati unapata verified Instagram, unaamka pap unakutana pale tiki ya blue nge. Ile siku ilikuwaje?
Kwanza kitu kimoja, mimi kidogo nilikuwa mshamba katika hilo, kwa sababu mimi haikunishtua kabisa kabisa yani. Lakini watu sasa nilikiwaambia kwamba mbona kitu cha kawaida, watu ndio wanasema wewe una akili wewe, kitu cha kawaida. Kuna mtu ana followers milioni 5, kuna mtu ana milioni mpaka milioni 7, hana hiyo. Na unaweza sasa kuchunguza na angalia msanii fulani ana kweli, fulani ana, naona hii kumbe kitu kikubwa hiki, umeona? Na watu wakawa wanajaribu kunielewesha kwamba unapokuwa na ile verification, maana ni mtu ambaye kwanza ni sawa sawa kama dereva ambaye una leseni, unatambulika na Instagram. Kingine pia inaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye una ushawishi mkubwa sana kwenye jamii. Umeelewa? Ya, kwa hiyo watu wanaponielezea umuhimu wa ile verified ndio mimi napata kuelewa, lakini kwa mwanzoni sikushtuka, niliona kitu cha kawaida tu. Umeona? Yani kabisa yani, lakini sasa hivi sasa ndo nimeshapata kuelewa kwamba okay, kumbe hiki ni kitu muhimu. Na kweli naona nilijaribu kuwa DM baadhi ya wasanii wa nje ya nchi na kweli wanajibu faster comment na nini nini DM zangu, naona hii kumbe hii inasaidia. Ya.
Nafikiri hii zungumzie kwa wasanii wote wa Tanzania. Unafikiri bila, yani assume kama Instagram isingekuwepo Tanzania au isingekuwepo duniani, unafikiri muziki ungesogea kwa haraka sana?
Yani Muziki ungesogea pia. Ungesogea sababu umesema Instagram, kuna WhatsApp baba. WhatsApp ina maana itakuwepo bado. Kwa muziki ungesogea, yani muziki ungesogea kivovote. Hata kusingekuwa na Instagram, kusingekuwa na WhatsApp, kusingekuwa na kitu chochote. Muziki ni kitu ambacho kina nguvu sana sana. Nakumbuka kuna interview alifanyia Cristiano Ronaldo, aliulizwa kati ya muziki na mpira kipi kina nguvu, akasema muziki una nafasi kubwa. Mimi nikifa leo hapa Madrid hawezi kucheza mechi, lakini wana uwezo kusikiliza muziki, iwe nyimbo ya majonzi au sio ya majonzi, umeelewa? Kwa hiyo muziki una nguvu kubwa sana mzee. Yaani muziki ungekuwa tu mkubwa.
Kaa na baadhi ya wasanii wa Singeli, baadhi comments ambazo wanatoa wanasema kwamba Bongo hamna king wa Singeli.
Du. Wao walosema ni wakina nani? Nitajie sasa majina yao. Unajua wewe umesema umekaa na baadhi ya wasanii wa Singeli, ndio bana fulani fulani bwana aliongea kitu fulani, fulani aliongea kitu fulani. Wewe niambie. Sawa. Unajua kitu kimoja mwanangu, sawa? Haters wanaweza kuongea wanachojisikia, na kama msanii inabidi upokee comment za aina zote, positive na negative. Kwa hiyo wao muonekano wameona wao ni hivyo, sawa. Nitaka unitajie majina yao kama ni wasanii ili tukutanishe kwenye show moja. Alafu mashabiki ndio wataamua.
Habari siwezi kuongea uongo, lakini ni watu wanaongea. Lakini mmoja ya hao anataja sana mzee wa Bwax kusema ana bifu na wewe, kwa sababu mara kadhaa anakuwa anaongea vitu vingi kuhusiana na Dulla Makabila, Dulla hivi, Dulla hivi, sana sana kwenye ile nyimbo yako ya ambayo ulifanya makeup na nini, alitoa comments nyingi, nafikiri pia ulizisikia na uliziona.
Wax hata kwenye Instagram yake ni mtu ambaye akiposti anaposti anaimba tarabu nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni mimi naona kawaida kwake. Angeongea mtu kama Sholo Mwamba ningeshangaa, Sholo vipi? Muone. Lakini mwangalie Bwax. Hata clip zake zinazosambaa sasa hivi zote analembua anaimba tarabu. Kwa hiyo ni kawaida kukudisi au kumdisi Dulla Makabila. Mimi sishangai. Yeah.
Unaweza kuniambia mtu akivuka mipaka gani kwenye Instagram yako unaweza kumblock?
Mimi nafikiri akinitukania mzazi wangu ndio kitu kikubwa sana kwangu hicho. Yaani hapo da. Afu mimi sikublock, mimi nakutafuta bro. Mimi Mswahili ujue, mimi sikublock. Nikublock afu wewe bingwa wewe, nakutafuta mwanangu. Nitakuektia, yani nitakuektia hata nataka wewe mwanangu yani. Yaani nitakutafuta hata kwa Instagram nyingine. Ila utanasa tu yani.
Kuna vitu vinaendelea sana sana kwenye career yenu ya muziki kwa Bongo Flava kwa ujumla, Singeli, hip hop na muziki mingine Bongo. Wanatoa sana lawama kwa sekta ya sanaa, BASATA na jua Waziri Mwakyembe kwamba kuna sheria fulani zipo hapa kidogo zinawakata kimziki na nini. Labda una lipi la kushauri wewe kama Dulla Makabila, labda unaweza kumshauri Mwakyembe na Tanzania nzima, ile baraza la BASATA lile ambalo limeshikilia mziki wenu, una lipi la kuwashauri katika Tanzania ya Bongo ili kusogeza mbele, lengo kurekebisha? Yeah.
Yani kikubwa umesema akili yangu ilikuwa mbali sana.
Tanzania ya Bongo Flava, mziki hip hop na Singeli wanasimamiwa na BASATA, si ndio? Sasa una lipi la kushauri labda BASATA walifanye ili kukuza mziki wenu na kupeleka mbali? Yeah.
Kikubwa watu waendelee kutafutia connection za hapa na pale, na waendelee pia kusupport, nafikiri kwa sababu wao ndo walezi wa sisi. Waendelee kusupport. Sisi tunafanya vitu vingi, tunafanya muziki, lakini tunawatazama wao kwa jicho la pili kama wazazi wetu, kama walezi wetu. Yeah, hivyo waendelee kupenda wasanii, kuwasupport wasanii, kuwatia nguvu katika kazi zao na nini, vitu kama hivyo.
Kuna kipindi cha 2018 na 7, utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea. Zilikuja skendo Dulla Makabila Kabaka. Hivi zile skendo hazijakupoteza kwenye ramani ya Bongo Flava kipindi kile? Hazikukupoteza au hazikukumbusha kidogo?
Ramani ya Bongo Flava. Ah, kweli mwanangu shodo na hii Bongo Flava.
I mean kwenye ramani ya singeli na mziki wako kwa jumla.
Hazikufanya chochote, hazikuniathiri. Hazikuniathiri kabisa. Sababu mimi sina hizo tabia mzee. Nabakaje sasa? Yaani naanzaje mimi kubaka mzee? Labda mimi ndo nibakwe na wanawake, lakini mimi siwezi kubaka mzee.
Wake na wanawake, sio?
Siwezi kufanya hivyo. Ile skendo kweli nilisikia na ilinichafua kwa kiasi fulani, lakini haikuathiri chochote kwenye muziki wangu.
Pia zamani ulikuwa na Katemeke, sio?
No. Nilianza kukaa Kawe, kama Kawe, nikaja kuhamia Sinza, nikatoka Sinza nikahamia Sinza, nikatoka Sinza nikahamia Sinza. Nikatoka Sinza nikahamia tena Sinza. Yaani ni vituo tulikuwa tunabadilisha. Baada ya hapo kutoka Sinza ile nikaja zangu huko ni Tabata.
Jengo mzuri actually, na naona kweli kazi ya sanaa inalipa na sanaa inalipa kweli. Hebu mwambie wazazi ambao wanaozuia watoto kufanya sanaa, Dulla leo, Dulla miaka 5 iliyopita sio Dulla leo by the way. Sanaa imekulipa, kazi ya singeli. Of course pia ni vijana pia kufanya kazi, na ambao wananisikiliza, singeli sio mziki wa kihuni, Dulla mwenye kathibitisha. Singeli ni mziki ambao unaheshimika, umemfanya Dulla leo na record label nyingi nzuri na amefanya vitu vikubwa vingi. Nafikiri pia sijajua kuhusu hivi na mjengo ndugu yetu.
Ndio tunamalizia malizia ndugu yangu kutengeneza, si unajua. Tunamalizia malizia.
Ngapi?
Maeneo ya Bunju.
Safi sana, hongera kwa sababu ni improvement za muziki wa singeli na vitu kama hivyo. Hebu tuambie Dulla Makabila show anafanya shilingi ngapi?
Ah, hilo masuala ya management mzee. Mimi siruhusi kuzungumza. Management inaweza kusema chochote kuhusiana na hilo.
Unaweza pia ukaniambia record label gani Bongo hapa ikisema bwana kwenye record label sisi tunaweka kitengo cha singeli na tunamtaka Dulla Makabila, record label ipi ungekubali? Yani hata kama unaamka pap, mimi nakubali, niko tayari.
Hiyo ndugu yangu napenda sana kulitega. Ah, yoyote ile. Ah, kwa nini hamna?
Tuache hivyo.
Nikuachaje sasa ndugu yangu? Kwa nini nasema hivyo? Mimi si ndo nimejibu.
Kwa sababu Bongo kuna record label nyingi zipo, unazifahamu na ndio maana umecheka, unazifahamu. Sio mimi sitaki kuzitaja, unazifahamu. Sasa hebu tuambie ndugu yetu bana, pap bana, tunaweka singeli, tunamtaka Dulla Makabila. Hiyo record label hiyo ni ipi ambayo itakuwa rahisi sana kwa kukubali na kuvunja mkataba na management yako ya sasa hivi?
Mimi record label yote ilimradi tu wafuate masharti yangu na mahitaji yangu yale nitimiziwe, naweza kufanya kazi na mtu yote kwa sababu mimi msanii, umeona bwana. Yeah.
Pindi tuliona uko karibu sana na Wasafi, sasa hivi kuna ukaribu umepungua, sijui kwa sababu gani, labda mwenyewe utaweza kutuambia, lakini kuna kipindi yani Wasafi ulikuwa kama nyumbani, pap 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 pap. Sasa hivi kuna nini kimetokea labda, au kuna tofauti labda ipo kati yenu?
Hamna tofauti. Hamna tofauti. Yaani ni hivi. Ukiona nipo sehemu uje nipo kwa sababu. Huwezi kwenda sehemu tu bila sababu. Kwa kuna matukio ambayo yanaongozana yanafanya ni join ile sehemu. Yeah.
Okay. Kwenye competition ambayo inaendelea kwa sasa hivi kwenye game ya muziki, kwako nilisha kusikia unamkubali D kuliko Ali, sio?
Yeah.
Hivyo?
Ni kweli.
Bado Diamond ndio best artist Bongo kwako?
Yeah, ni kweli. Iko hivyo.
Tuambia mara kadhaa ukiwa ghetto labda room, kuambia mashabiki zako, yeah, nyimbo gani ya Diamond ambayo unaikubali sana, unai appreciate kinoma noma?
Diamond bwana, toka alivyoanza kuimba, toka nilivyoanza kumsikia mara ya kwanza kabisa. Sawa. Mimi song lake ambayo nalipenda ni ya muda mrefu kidogo. Haikutiliwa sana serious kwenye promo na nini, lakini naipenda sana na kukumbuka. Na kukumbuka ile ngoma naipenda sana. Na nyingine hii The One, The One pia naipenda.
Sikomi. Ana ngoma nyingi sana mchizi ambazo zina. Mimi hapa nilivyo sio Diamond tu. Mimi napendaga nyimbo za watu ambao wameumizwa, yani mtu ambaye anaelezea kitu kaumizwa. Iwe niko kwenye mahusiano ambao nayafurahia au siyafurahii. Ila ninaposikiliza nyimbo ya mtu ambaye kaumizwa, na enjoy zaidi kulikoni nikisikia nyimbo ya watu ambao wanapendana eti sijui wanasifiana. Hawa ni choti yani bado. Ila nikisikia ngoma kama Kosa Langu, sawa, tampata wapi? Umeelewa? Hello, da hello, yani feelings zangu zinahama kabisa yani nakuja naona kabisa yani nakuja naivaa kabisa ile story. Na enjoy muziki.
Kuna tetesi ambazo zinaendelea kwa sasa hivi, wanasema kwamba game ya muziki wa Singeli wasanii wake wengi hawajui Kiingereza.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, lakini mimi kidogo najitahidi. Ya, natamani nijue zaidi lakini mara moja moja nagusa. Kwa hiyo siku tutafanya interview ambayo nitakuwa siongea Kiswahili kabisa.
Sasa tupige sasa hivi.
Utaweza wewe kunioji mimi.
Okay, right now, how is it going and before? What is your reference?
Mwana English ujinga wake. Yaani ulichokiongea nimekielewa. Lakini sasa kujibu unavyotaka wewe. Yaani nimeelewa kabisa. Tell me about, niambie kuhusu Singeli umesema? Nisikilize ndio nikuoneshe kama mimi naelewa.
I said that tell me about
Nimesema kuwa
a game of Singeli.
kuhusu game Singeli.
Yes, the difference between now and 5 past years.
Tofauti sasa hivi na miaka umeelewa? Sasa nimeelewa ila unapotaka wewe ni kujibu. Homework.
Okay, hatujafikiria kumtafuta hata Rasi Simba tupige kidogo wakati uko nyumbani kipindi hiki cha corona ukakitumia kupiga Kiingereza.
Namuonaga mtoto Maarifa ananifuatafuata sana nikiposti vitu ananishambulia pale, oh sijui Rasi Simba kafanya nini? Nitamtafuta Rasi Simba, jambo tutalimaliza. Alafu mimi English naipenda sana. Yeah, naipenda. Yaani mimi siku ambayo nitaongea English ni kwamba ni moja kwa moja sikosei. Si masuala umeongea subscribe umekosea kama dada yangu Shishi pale. Unaanza kutrend staki. Siku nitakayoongea nanyoosha moja kwa moja. Inataka kidogo watu washangae, kweli Singeli International, wow.
Na sijawahi kukusikia kokote ukisema kwenye game ya Bongo Flava kuna msanii wa kike unayemkubali. Kwa sasa hivi, tuambie hichi kitu kwako kimekaaje? Nani ambaye unampenda, unayemkubali, unayemappreciate, ambaye unatamani Dulla leo pap nifanye naye kazi?
Ruby
Why Ruby?
anajua sana.
Okay, ya kweli. Na labda kuna nyimbo ambayo ya Ruby unaikubali na unaipenda kuisikiza mara kwa mara.
Mimi Ruby bwana hataki imba mabata madogo dogo, mimi nasikiliza. Kwa mimi sijajua watu wengine, ila duniani katika mashabiki wa Ruby. Yaani mimi Ruby hataki imba mabata madogo dogo. Babu dada yangu yule kwanza na mikia, unajua mikia? Unajua mikia? Yaani Ruby unaweza kaambia mambo akajibu poa. Yaani akawa we Ruby kiboko we. Ananikosha sana dada yangu, anajua sana.
Vizuri, tuna fly na lakini unaweza labda ukaambia pale wana planta kuhusiana na project zako za 2020 kwa sasa hivi, bado mapema sana, mwaka bado mchanga huu, mwezi wa 5 wa 4 huu. Unaweza labda ukawaambia pale na wakasikia nini ambacho kinaendelea baada ya Miss Buza.
Na magoma mengi sana nataka kutoka sana. Yaani unapozungumzia hasira, hasira zinapatikana mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu mimi nina magoma mengi sana nimeandaa na natoa, na leo yenyewe nimetoa nyimbo. Niko mimi Makizube na Manifongo, inaitwa Mwache Anywe Bia. Yeah.
Mwache Anywe Bia. Idea ya Mwache Anywe Bia ikoje?
Mwache anywe bia atazilipia, anywe bia atatununia. Yaani kaongelewa demu fulani hivi ambaye anapenda bia. Kwa hiyo watu washampania kwamba wewe kunywa, lakini ukitoka hapa baba tuna wewe. Yaani watu washakubali yani kutiwa hasara, ila ukisha kunywa ndio hivyo, ni shughuli unayo. Yeah.
Okay, tuongelee kwa ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, janga la corona. Kwa upande wako una lipi la kuambia mashabiki wako? Labda ushawahi kuambia wana jamani, mashabiki wa Singeli jamani, tujikinge jamani, Singeli ipo Bongo, lakini labda kwa upande wako direct wewe mwenye person, haijawahi kukuathiri janga la corona? Labda kuna show ulipata alafu kwa sababu ya corona show ikawa cancelled?
Mimi nashukuru Mungu mpaka leo nipo salama. Mungu ananilinda na nimuombe aendelee kunilinda hivyo hivyo, sababu mimi si kitu juu yake. Tunamkosea sana, lakini mwisho wa siku yeye anatupenda pia. Kwa hiyo mimi niwasihi tu ndugu zangu, Watanzania wenzangu, sio mashabiki zangu tu, hata wasiokuwa mashabiki zangu pia. Hili jambo liko serious na watu kweli ndugu zetu kweli wanapoteza maisha. Cha msingi tu kama una shughuli za umuhimu za kufanya utoke, una stay tu nyumbani, unafanya shughuli zako nyingine. Yeah. Kama unakutana na mtu unaweza kupata sanitizer ile na vitu kama hivyo. Yaani kikubwa tujilinde kwa sababu corona kweli ipo na watu kweli wanafariki. Clip nyingi sana zinatumwa kwenye magrupu na nini, zinatutisha au tuseme zinatishia amani, sababu corona ni janga la dunia nzima, si Tanzania tu, unaelewa.
Ya nyimbo ambazo umezifanya zote za kwako, list yako tangu unaanza singeli mpaka leo, nyimbo gani ambayo unaikubali na unaiappreciate sana?
Naipenda sana nyimbo ya Dua. Basi tu, yani ni nyimbo ambayo nilirelax kwenye kuimba, alafu niliimba kwa feeling, alafu nilitumia akili nyingi sana kwenye kuitunga. Niliumiza sana kichwa. Dua ni nyimbo ambayo nilitumia akili nyingi sana kwenye kuiandika. Naipenda sana ile nyimbo. Aya labi takabali dua, amina. Ya labi itikia dua, amina. We kila siku minaomba dua, irudi tena ya moto bendi. Na namuombe Harmonize, asimkopi Diamond. Roma naona jakoma, naomba tekwe tena. Amola paza na wema, na manifongwa batishe tena. Sholo mwamba che kuimba nitazamie mbwa nyumbani. Bwana inatosha mzee. Wanangu ingekuwaje kama ningekuwa demu? Najiuliza ingekuwaje kama ningekuwa demu? Yani madanga yangenikoma kama ningekuwa demu. Ningeitwa shemeji kila kona kama ningekuwa demu. Yo bwana ni Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi, mtu mbaya Mungu na maisha, usio bwana. Bwana usiache kusubscribe Planta Media, wanangu sana sana na waamini sana. Kwa ma interview makali kama ya hapa. Au wanangu niwaambie, niwaeleze, maji ya kunywa tunauziwa, kondomu tunapewa bure. Bwana, usitoke mzee.
Bana alikuwa Dulla Makabila, msanii wa Singeli, anapenda kuitwa King wa Singeli TZ. Anaimba yake kachia anaitwa Mwacha Anywe Bia.